Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital kusikiliza tafakari fupi ya Mtakatifu Gaspari leo tarehe 10 Julai isemayo: wakati wa majaribu omba kwa damu takatifu. Wakati wa majaribu omba kwa damu takatifu. Mpendwa, ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari unabeba maana kubwa katika maisha yetu ya kiroho na kiimani. Zaidi sana tunakumbushwa umuhimu wa kutafuta msaada wa Mungu katika nyakati ngumu za maisha yetu. Damu takatifu inayozungumziwa hapa ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Damu ambayo kwetu sisi ni alama ya ukombozi na nguvu katika maombi yetu pia. Inatukumbusha ile sadaka ya Kristo Yesu pale msalabani kwa ajili yetu sisi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital, ni fundisho gani tunalipata tukiomba kwa damu takatifu? Fundisho tunalipata au mafundisho tunayopata yapo kama manne. Fundisho la kwanza, damu takatifu kama chanzo cha nguvu zetu au nguvu zote. Wakati wa majaribu ni rahisi sana kuhisi kukata tamaa na kukosa matumaini. Kuomba kwa damu takatifu ni tumaini la kwanza na tunaelekezwa kukimbilia kwayo. Ni kutambua kwamba ipo nguvu ya kiroho inayoweza kutuimarisha na kutuongoza katika nyakati zilizo ngumu. Hii basi itufundishe kutegemea zaidi au kumtegemea zaidi Mungu badala ya nguvu zetu wenyewe. Mpendwa msikilizaji, fundisho la pili tunalolipata ni juu ya kuungana na Kristo mwenyewe. Ombi la kuomba kwa damu takatifu au kutumia damu takatifu katika maombi yetu linatukumbusha umuhimu wa sisi wenyewe kuungana na Kristo katika majaribu na nyakati zote ngumu tunazopitia. Waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya 7 unasema, lakini kama tukitembea katika mwanga kama yeye alivyo mwanga, tuna ushirika sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake inatusafisha dhambi zote. Kumbe mpendwa msikilizaji, licha ya muungano tutakaoweza kuupata kwa Kristo, zaidi tunapata pia kuondolewa dhambi zetu. Kumbe leo tuombe kwa damu ili tuweze kuungana na Kristo. Na fundisho la tatu tunaweza kwenda kulipata ni neema ya ukombozi. Fundisho hili ni juu ya neema tuipatayo tunapoomba kwa damu. Damu ya Kristo inawakilisha msamaha. Damu ya Kristo inawakilisha huruma ya Mungu. Damu ya Kristo inawakilisha ule mwanzo mpya ambao tutaenda kuanza baada ya kuondolewa dhambini. Kumbe tuone haja ya kujifunza kwamba hata katika nyakati au majanga yote tunayopitia kuna uwezekano wa kuungana na neema ya Mungu ambayo itatuletea ukombozi kutoka katika huzuni zetu na nyakati ngumu zote tunazopitia. Furaha na tumaini lisilokoma tunapoomba katika damu. Fundisho la nne tulipatalo ni juu ya imani na ujasiri. Mpendwa msikilizaji, kuomba kwamba kwa damu takatifu ni kitendo kinachohitaji imani kubwa na ujasiri. Waefeso 6 aya 10 hadi ya 18 inasema, hatimaye mkae imara katika Bwana, katika nguvu za uweza wake, vaeni silaha zenu zote za Mungu. Na kuendelea. Moja ya silaha hizo zinazozungumziwa hapa ni juu ya damu takatifu. Damu hiyo ni damu takatifu sana ya Yesu. Kumbe leo tunaaswa kuendelea kuomba kwa damu takatifu, kuendelea kuomba kwa maombezi ya damu takatifu, huku tukitambua kuwa yeye ni mwaminifu na daima yuko karibu nasi, hasa wakati tunapopitia majaribu na nyakati ngumu zaidi, na nyakati zile zote tunapomhitaji, tuombe kwa damu takatifu. Kumbe leo tusali tukiomba neema kukimbilia na kuomba kwa damu takatifu katika nyakati zote tunazopitia, hasa nyakati ngumu na za majaribu. Daima wakati wa majaribu Tuombe kwa damu takatifu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Jackson Silayo wa shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu.